Mwenye jina lake ambaye amejipeleka pale, trust me, ni miezi 6 tu utasikia utakuja kusikia pasta ameiba nyota yangu. Entrepreneur, kwani uko hapa? Wow, shukran, shukran, cheese. Asante sana entrepreneur. Utakuja kusikia pasta ameiba nyota yangu, si pasta ameiba nyota yangu. No, hapa tunapigania waumini, ni makanisani, ni misikitini, wote wanapigania waumini, na waumini ili kuwapata lazima unani, umesikia? Lazima uwabembeleze, utumie kwa uwape vile vitu ambavyo wanavipenda, sawa? So mtu wa kwanza aliyepokea pesa ya Pasta Kanyari, Pasta Kanyari alienda kwa Nyako akaona kitaumana baadaye. Google Nation watamvaa baada ya Nyako kuanguka, akaona hapa hapana, huyu mama hawezekaniki. Akachukua 50,000, 50K, ikaenda kwa 50K kwa nani? Kwa Tizian, 50K nyingine kwa Anabenta, pesa nyingine ikaenda kwa Joffrey, pesa nyingine ikaenda Cash App. Yuko Afrika anatuma pesa Cash App USA kwa Adore. Pesa ikaenda kwa Cindy, Cindy Faka. Pesa ikaenda kwa nani mwingine? Yupo. Umeona? Hizo ni pesa. Wanakuambia ili upate pesa tumia pesa, ili upate nyota tumia wenye nyota upate nyota yani. Na nyota yake inang'aa, mashallah, nyota yake inang'aa. Na kwa Chokule yuko pale, Choku hatoki pale bila kutoa namba ya Voda ya M-Pesa. Chokua yuko pale, iko biashara. Nyota ya M-Pesa inaitwaje? Safaricom itatolewa pale, lazima mtumie chochote kitu kwa M-Pesa. So baada ya miezi 6 hapa unakuja kusikia nyota yangu imezima, nyota yangu imezima. Imezima wapi wakati umeenda kuiuza peke yako? Mjifunze kukaa manyumbani kwenu, mjifunze kukaa kwenye platform zenu. Siku zote mabaya wewe ndio unayafuata, hayakufuati nyumbani. Na ujiulize kwa nini hiyo pesa isitumike kusaidia maskini wa kanisa? Wapo wengi, au maskini wa msikiti, au watoto wa barabarani. There is a reason. Sina ubaya, lakini niko hapa kuwafundisha. Sina ubaya na mtu. Na kama kweli ni pasta, ni mtu wa Mungu, sogeni kiti cha mbele niwaambie, matusi, mmesikia matusi makubwa makubwa, mama yako, shangazi yako, mboro yako, mkundu wako, mbele ya pasta, na pasta anachekelea yo, anajua anachokifanya. Trust me, trust me, matusi ya kila aina. Umesikia matusi makubwa makubwa ya kila aina. Pasta anajifanya hivi, anajifanya hivi, anajifanya hivi. Angekuwa pasta kweli, wallahi angeangusha ile live na akaondoka zake, but there is a reason why hakuiangusha. Kuna sababu kubwa ambayo kwa nini hakuangusha ile live. Kuweni na akili timamu. Umesikia matusi yale mbele ya mchungaji, ambapo hata kama kuna waumini kanisani ambao wanamfuatilia watasema pasta kuna nini, but afu mkija hapa nikiwacharaza kidogo akina Okaro hawa BOSSKHAN Otis, Otis ametucharaza. Ah ah, bora nimekucharaza kwangu. Sasa pale mko kanisani kwa pasta. Big Daddy ametusiwa mpaka basi. Pasta anachekelea. Okaro we mwenyewe ukatusiwa mpaka basi. Matusi makubwa makubwa. So wafuasi ndo wanapatikana kwa staili hiyo hapo. Angekuwa pasta kweli anamwamini Mungu, Mungu wa mbinguni, angeshaangusha live. Nachopendaga kitu kimoja kwa hiyo Mwiti. Mwiti nachompendaga ni kitu kimoja, sio mzururaji. Ushe kumwona Mwiti ni mtu wa kuzurura kwenye malive ya watu na kutuma request, anakaa kwa guest. Niambie ni lini mmemwona Mwiti kwa guest ya mtu? Niambieni ni lini mlimuona Mwiti kwa guest ya mtu? Ah ah.
Niambieni ni lini Mwiti mlimuona kwa guest ya mtu? Itakuwa ni mara moja au mara mbili na hautomwona. Because he is smart. Iko smart sana. Yuko smart sana. Smart. Anajua anachokitaka, anawajua watu wote hapa. Guys, nyota kuchukuliwa ni rahisi, kuirudisha ni ngumu sana. Hata uoge makojo ya ng'ombe ni ngumu sana. Na ndio maana nimewapa tu mfano. Huyo Magichata alikutana na Nyako. Nyako sio pumbavu. Magichata alifungua mkono anataka kumsalimia, Nyako akakataa. Kwa sababu nyota ya binadamu, nyota yako wewe unanisikiliza au mimi, ni majina yangu. Nyota ya pili ya maisha yangu ndio hii hapa. Hii mistari mnaiona hapa ina maana kubwa sana. Ndio maana watu wakisalimiana hivi vikishikana tu basi ndio nyota zinavyoibiwaga. Ndo sometimes ukienda barabarani mtu mwingine hataki kukupa mkono, anakupa tano, anakwambia hi hi, anaondoka. Hii mikono ikishikana ina siri nzito. Hivi viganja vya mikono vikishikana vina siri nzito sana. Au utasikia mtu anachukua pesa anataka kumpatia mtu hivi. No, omba namba, una M-Pesa, rusha.